Lakini yote ambayo tumeyasoma kuanzia asubuhi mpaka hapa tulipofikia, tulikuwa tunataka tuyaoanishe na hali halisi ilivyo katika jamii yetu, kama tunazungumzia Tanzania au Afrika Mashariki, kwamba NGOs au FBOs au non-profit organizations zilizopo hasa za Kiislamu zimeshindwa kudeliver kwa sababu ya changamoto, challenges ambazo zinakabiliana nazo, na tukasema kuna umuhimu mkubwa kabisa wa kuleta mabadiliko, ima kuanzisha organizations zingine ambazo zitakuwa zimejengwa vizuri katika structure zake za uongozi, vision zake ziko wazi, objectives ziko wazi, mission zake ziko wazi, na muundo wake wa idara uko wazi, ili kuweza kusaidia jamii. Kinyume cha hivyo, kusema kweli, jamii yetu ya Kiislamu itaendelea kusafa kwa muda mrefu kwa sababu zilizopo zimethibitisha kufeli katika kutatua matatizo ambayo jamii ya Kiislamu inakabiliana nayo. Kwa hiyo moja katika malengo makubwa ya semina hii ni kuwapa nyinyi ambao inshallah mna umri mrefu huko mbeleni. Hatuna mkataba na Mwenyezi Mungu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umri wa umma wangu kati ya miaka mingapi mpaka mingapi? 65, 63. Si ndio? 63 mpaka 70, nategemea 70 amepata bahati kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba tufikie miaka 63 tunakuwa tena ni watu wa kungojea safari. Lakini tunapozungumza na nyinyi, of course kuna miaka mingi mbele, almost miaka 40 labda inawezekana ya kufika hapo. Kwa hiyo mna fursa kubwa ya kuweza kuplan, sawa eh? Na kuforesight vitu gani ambavyo vitatokeza katika siku zinazokuja. Kwa hiyo sisi ambao labda umri wetu umekwenda, kazi yetu kubwa ni kupanda mbegu katika vichwa vyenu ambayo itakuja baadaye inshallah itafanya nini? Itashamiri na itakuwa na msaada mkubwa katika jamii. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo tunaangalia the most important areas of works of non-profit organization, maeneo ambayo muhimu sana hizi non-profit organizations zinafanya kazi. Haya ni maeneo ambayo unaweza ukachagua eneo moja mawili kwa ajili ya kuspecialize kama una fikra ya kuanzisha NGO yoyote. Kwanza katika social welfare, katika masuala ya religious rights, katika masuala ya infrastructure, health and social security, environmental rights, human resource development, culture rights, civil rights, generating income, mambo ya kiuchumi, political right, economic rights, transferring technology, education rights, human rights na financial support and others ambazo nyinyi mnaweza mkazitaja sasa hivi zinazoongezeka baada ya hapo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo non-profit inafanya kazi. Na kama tulivyokuwa tumezungumza asubuhi na tulikuwa tuna chat sasa hivi na maustadhi pale kwamba kuna umuhimu mkubwa sana katika ulimwengu tulionao sasa hivi wa kuspecialize katika eneo ambalo unataka ufanye kazi. Taasisi zetu zilivyoanzishwa kama The Nurain Islamic Foundation, Ansar Muslim Youth, sijui Basuta, sijui za zamani zile zilikuwa zimeanzishwa kama zimamoto. Unaelewa maana zimamoto? Kwamba ni zina respond kutokana na matukio, ni reaction kwamba jamii ya Kiislamu ina matatizo. Haina misikiti tujenge misikiti, haina maji tuchimbe visima, haina walimu tupeleke maimamu, sijui inahitaji nini, yani kile ambacho jamii inahitaji taasisi sasa mimi nitafanya, nitafanya, nitafanya. Matokeo yake imejilimbikizia responsibilities kubwa yenyewe iko katika maeneo yote haya. Fikiria taasisi moja ipo katika maeneo yote haya, itahitaji kufunction. Lazima iwe ni taasisi moja kubwa sana, umeelewa eh? Ndio muweze kufanya hivyo kitu. Lakini unakuta kwamba taasisi imespecialize katika vitu vyote duniani. Kwa hiyo unakuta kila mtu anacheza anavyojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo resources zinapotea kwa sababu baada ya kuelekezwa sehemu moja zinakuwa zinatawanywa katika maeneo mengi, na mwisho wa siku impact yake inakuwa sio kubwa kama ilivyotarajiwa. Kuna mchango mwingine wote? Hasa hii ilikuwa ni nia nzuri ya viongozi wa mwanzo walioasisi taasisi zile, lakini ukweli ni kwamba katika ulimwengu tulionao ni lazima watu wa focus. Ni lazima kuwa kuna specialization. Kwa hiyo kama kuna organizations zinaanzishwa, basi zianzishwe katika, kama itakuwa ni social welfare, itakuwa inajihusisha na masuala ya jamii tu na ustawi wa jamii, mambo ya kuangalia kina mama, mayatima, wajane, tumeelewana, na vitu kama walemavu. Sisi ndo kazi yetu tunayoangalia hivyo. Lakini kama itakuwa ni health and social security, itajihusisha na masuala ya afya tu. Kwa hiyo mtu akija sasa, bwana, mimi nataka na hela nataka niwapeni. Za nini? Nataka msupport yatima. Anambia no, no, peleka kwenye taasisi ile kule. Sisi hatuhusiki na hicho kitu. Sisi objectives zetu hizi hapa, tuna deal na health peke yake. Kwa hiyo katika ulimwengu tulionao unaokuja, hizi areas ambazo non-profit organization inafanya kazi ni muhimu Wewe kama unataka kuanzisha taasisi au unasimamia taasisi au umepewa jukumu la taasisi, ni lazima uielekeze taasisi yako katika priorities ambazo mtazifanyia kazi, kwamba sisi tunafanya moja, mbili, tatu, labda education, health na economy. Haya mambo matatu tunayafanyia kazi. Mambo mengine nje hapa taasisi zingine zitahusika. Sisi tuna focus nguvu zetu na juhudi zetu katika maeneo haya. Na utakuta kwamba taasisi nyingi zilizofanikiwa ni zile ambazo zimeelekeza nguvu zake katika maeneo fulani peke yake. Inakuwa na mafanikio makubwa sana. Sisi tumeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo hizi ni eneo ambazo taasisi zinatakiwa zifanye kazi. Kuna swali lolote kwa hapa mtu hajaelewa, kwa mtu anataka ufafanuzi? Naam.
Mimi naomba kidogo nieleze Dhinurain kwa hayo yote ni taasisi gani? Yaani makusudio yake ni yapi?
Dhinurain. Tunafanya kazi kote sisi. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, sawa. Lakini of course sasa hivi tumeanza kujipanga upya kutokana na strategic plan ambayo tulipanga mwaka 2015. Tukaanza kuona kwamba kuna majukumu hatuwezi kuyafanya sisi. Kwa hiyo tukafanya intervention katika maeneo, katika shida, problems ambao tulihisi sisi tunaweza tuka intervene katika hayo maeneo na tukasaidia.